Nipo na Jen John. Jen, sasa kazi ni kwako. Naona nataka kusikilizia maneno ya bwana ukitaka kuongea.
Sijasema, wewe ndio umesema yote haya. Haya. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Timu ya taifa ya riadha yenye wachezaji 8 wanaokwenda nchini Uingereza kushiriki mashindano ya dunia mjini London imekabidhiwa bendera ya taifa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe tayari kwa safari hapo kesho. Mwandishi wetu Oscar Urasa ameandaa taarifa ifuatayo.
Wachezaji 8 wa timu ya taifa ya riadha watakaoshiriki mashindano ya dunia nchini Uingereza waliweka kambi mkoani Arusha kujiandaa na mashindano hayo, na hii leo wamekabidhiwa bendera tayari kwenda kulipigania taifa. Akikabidhi bendera hiyo, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha hao kwenda kuonyesha uzalendo kwa nchi yao kwa kunyakua medali katika mashindano hayo.
Kushinda unajifunika bendera ya taifa lako. Aliyeshinda ndio anakimbilia bendera ya taifa lake, ni kujivunia, ndio uzalendo wenyewe. Na sio hivyo tu, baadaye unaposimama pale, bendera ya taifa lako inapandishwa, unapigiwa na wimbo wa taifa katika hali ya kawaida. Hiyo heshima ya juu inaenda kwa viongozi waandamizi wa nchi tu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ni rais wa shirikisho la riadha hapa nchini RT Anthony Mtaka amesema maandalizi waliyopata wachezaji hao kutoka kwa makocha naamini watafanya vizuri, huku mchezaji Alphonce Simbu pamoja na mkurugenzi wa MultiChoice Tanzania Chande Maharage ambao ndio wadhamini wakizungumzia mashindano hayo.
Wachezaji wetu wamefanya training kwenye changamoto nyingi, lakini Alphonce amekuwa ni chachu kwa wenzake, na kutoka kwake mmoja wakawa watatu, na sasa tumepata.